Shoprite.
Kuna uwezekano mkubwa kuwa mwigizaji mkongwe wa Tanzania Frida Kajala Masanja hayupo tena sokoni. Tunaona posti ya mpenzi huyo wa zamani wa Harmonize kwenye Instagram inadokezwa kuwa amevishwa pete ya uchumba na mpenzi wake mpya ambaye bado yupo katika mabano. Kajala bwana aliweka video ya mkono wake wa kushoto ukiwa na pete kwenye kidole cha pete, na katika sehemu ya maelezo akaeleza kuwa amechukuliwa na ameridhika. Na nukuu alichokiandika mrembo huyo kuwa mkono wangu unajisikia mzito leo na shangaa kwa nini nimechukuliwa na kufurahi. Kajala aliandika na kuambatanisha ujumbe huo kwa emoji ya moyo kuashiria yupo katika mapenzi. Na wiki iliyopita mama huyo wa binti mmoja alidokeza kwamba tayari anachumbiana na mwanaume mwingine na kwamba wako kwenye uhusiano wenye furaha. Jumatano ya wiki jana Kajala alishare ujumbe uliodokeza kwamba amepata mwanaume ambaye anamtaka na kubainisha kwamba ameridhika. Alichokiandika ni hiki hapa: nimepata mwanaume ninayemtaka, nimefurahi. Ujumbe huo ulioshirikishwa na Kajala kwenye Insta story umesomeka hivyo. Mwigizaji huyo mwenye umri wa miaka 40 hata hivyo hakushiriki maelezo zaidi kuhusu uhusiano wake mpya au mwanaume ambaye amechukua nafasi ya Harmonize. Haya yanajiri takribani miezi 10 baada ya uhusiano wake na bosi wa Konde Music Worldwide kufikia kikomo ya kuchumbiana miezi kadhaa iliyopita. Mastaa hao walikuwa wamerudiana mwezi Mei mwaka uliopita baada ya kutengana mwaka mmoja kabla. Harmonize alifanya juhudi nyingi kumwomba msamaha Kajala na kumtongoza katika juhudi za kumshawishi akubali kufufua uhusiano wao uliovunjika. Wakati akitangaza kuachana na mwanamuziki huyo mwezi Desemba, Kajala aliweka wazi kwamba alikuwa tayari kupiga hatua nyingine baada ya mahusiano yao ya miezi michache kugonga mwamba. Langu jina ni Zena Selemani. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook na YouTube kama Global TV na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.